Yesu alisema katika Yohana 17 kwamba uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa hiyo uzima wa milele ni kujua kitu fulani. Ukijua kitu cha ufalme, uzima unaendelea kububujika. Na ule uzima haububujiki kwenye roho tu, ule uzima unabubujika mpaka kwenye mwili, mpaka kwenye uchumi, mpaka kwenye ndoa, kila mahali. Kujua tu, kujua, huo ndio uzima usio na kikomo. Kwa hiyo tunasemaje? Tunasema unapopata nafasi ya kusikia mambo fulani yanayokusaidia kujua kitu fulani kuhusu Kristo, ina maana umejiunganisha na chanzo cha uzima. Na kama ulikuwa umekaribia kufa, siku zinaongezeka, kwa sababu kukosa uzima manake ni kukosa uhai. Kwa hiyo kama ulikuwa umekaribia, zimebaki siku 3 uondoke duniani, ukisikia neno la uzima unasogezwa mbele tena. Kwa hiyo unachokisikiliza, nafikiri kisikilize kwa umakini. Sasa tuna semina hii inayoendelea ambayo tunaangalia jinsi kazi ya msalaba ambavyo imefunua hali mpya ya roho. Haleluya. Haleluya. Ndicho tunachoendelea nacho. Kwa hiyo niko nazungumzia hali mpya ya roho. Na hii semina ya hali mpya ya roho itakuwa inaandaa semina nyingine. Ninajua kuna siku nitakuja tena.
Amina.
Kuna siku nitakuja tena. Kwa sababu hata Paulo alipokuwa anaenda mahali, alikuwa akienda baada ya muda narudi tena, ili aone mbegu aliyoipanda iliota na ikakua ikazaa matunda au ilikufa. Makanisa mengine Paulo alipoenda alikuta watu wamerudi nyuma, hususan kanisa la Galatia, akakuta wamerogwa na mafundisho bandia, akasema nani amewaroga? Kwa sababu mlianza katika roho, sasa mnataka kumaliza katika mwili. Walianza katika neema, wakawa wameingia katika torati tena, kwa sababu unapoishi kwa torati na maana uko mwilini. Sasa hii semina ya hali mpya ya roho tunaiona kwenye Warumi 7:6. Mnakumbuka jana nilisoma hii. Anaposema bali sasa tumefunguliwa katika torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Sasa kutumika katika hali mpya ya roho ni kifupisho cha maneno mengi. Hii inamaanisha pia kuabudu katika hali mpya ya roho. Mungu anataka katika Agano Jipya baada ya Kristo kufufuka watu waabudu katika hali mpya ya roho, sio katika hali ya zamani ya andiko. Na anataka pia watumike katika hali mpya ya roho, sio katika hali ya zamani ya andiko. Na anataka wabarikiwe katika hali mpya ya roho, sio katika hali ya zamani ya andiko. Inaeleweka eh? Na nataka pia wamwamini Mungu katika hali mpya ya roho, sio katika hali ya zamani ya andiko. Sasa kazi kubwa iliyopo ni kuelewa hii sentensi kwamba hali mpya ya roho na hali ya zamani ya andiko. Hivi vitu vikieleweka hivi, tayari mambo makubwa yanatokea.
Hapa ndipo kazi ilipo, kuvielewa tu, kwa sababu huu ndio msingi wa Agano Jipya.
Kabisa kuvielewa.
Agano la Kale ni hali ya zamani ya andiko, Agano Jipya ni hali mpya ya roho.
Amina.
Sasa sisi kwa sababu tuko katika Agano Jipya, maana yake lazima tujue kutumika katika hali mpya ya roho. Sawa?
Amen.
Sasa nimesema hapa kwamba kufunguliwa kwenye Torati ndio msingi wa kwanza wa kupona kila tatizo. Yaani unapofunguliwa kwenye Torati, nilisema jana, unapofunguliwa kwenye Torati unakuwa tayari umeingia kwenye msingi wa kupona kila tatizo. Na kama mtakumbuka jana nilisema kutumika katika hali mpya ya roho ni kufunguliwa kwanza kwenye Torati. Nafikiri ngoja nitasummarize, tutaelewana tu. Tutaelewana tu. Jana nilisema kwamba watu wanaanzisha makanisa ya kufunguliwa kutoka mapepo, kutoka majini, kutoka mizimu, kutoka umaskini, kutoka na kadhalika. Lakini nikawa nawaambia kama watu wangefunguliwa kwenye Torati, hayo mapepo yote yasingewatesa.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana nikasema kufunguliwa kwenye Torati ndio msingi wa kwanza wa kupona kila tatizo. Ukifunguliwa kwenye Torati moja, utakuwa umefunguliwa kwenye kisababishi cha magonjwa yote. Narudia, ukifunguliwa kwenye Torati utakuwa umefunguliwa kwenye kisababishi cha magonjwa ya aina yoyote.
Kabisa. Maana Torati ndio inasababisha.
Sijui kama tunaelewana. Alafu mbili, ukifunguliwa kwenye Torati utakuwa umefunguliwa kwenye kisababishi cha kuteswa na wachawi.
Kabisa.
Yaani ukifunguliwa kwenye Torati ukafunguliwa kabisa, kama hivi alivyosema tumefunguliwa kwenye Torati. Yaani ukifunguliwa kwenye Torati utakuwa umeondoka kwenye kisababishi cha kuteswa na wachawi.
Kabisa. Maana Torati ndio inasababisha waje.
Yes. Kwa hiyo wachawi watakuwa wakikuangalia hawakuoni. Halafu nikasema tatu, ukifunguliwa kwenye Torati utakuwa umefunguliwa kwenye kisababishi cha kushambuliwa na mapepo.
Kabisa.
Ukifunguliwa kwenye Torati utakuwa umefunguliwa kwenye kisababishi cha kushambuliwa na mapepo. Ukiona mtu anashambuliwa na mapepo, kuna kinachosababisha, na source ni Torati.
Torati.
Nne, ukifunguliwa kwenye Torati utakuwa umefunguliwa kwenye kisababishi cha laana na umaskini wa kila aina.
Maana laana iko kwenye inasababishwa na Torati.
Kwa hiyo kama ukafika tu mahali ukapata kuelewa na ukafunguliwa kwenye Torati, utakuwa umefunguliwa kwenye kisababishi kinachosababisha laana ya umasikini.
Kabisa.
Sasa shida iliyopo saa hizi, watu wakienda kufunguliwa wanafunguliwa kwenye umasikini, halafu wanaachwa kwenye Torati.
Unabaki pale pale maskini.
Kinachotokea, wanakuwa masikini wenye hela. Nani ameshawahi kumwona masikini mwenye hela?
Wapo wengi.
Watu wengi unaowaona kwa macho ni matajiri, ni masikini sana. Kwa hiyo mtu anaenda nafunguliwa kwenye kifungo cha madeni, kwenye kifungo cha umasikini, lakini anabaki kuwa masikini mwenye hela. Nafikiri mnafahamu umasikini sio kukosa pesa.
Sawa eh? Umaskini sio kukosa pesa, na utajiri sio kuwa na pesa nyingi. Mnaelewa? Hatuna haja ya kuyasema hayo mengi. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 inasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Sema kumbe Torati na laana.
Kumbe torati na laana.
Sema kumbe Torati na laana.
Kumbe torati na laana.
Na ikataa leo.
Na ikataa leo.
Haitaendelea kunifuata.
Haitaendelea kunifuata.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya mti. Sasa nisikilize vizuri. 3:13. Sasa Kristo ametukomboa kwenye laana ya Torati. Ni wangapi wana taarifa hii? Ndio shida iko hapo. Kwa sababu habari njema haijafika. Kinachomkomboa mtu ni habari njema. Mtu ameokoka, halafu hajawahi kuambiwa kwamba amefunguliwa kwenye Torati. Kwa hiyo Torati itaendelea kumfunga na kwa hiyo ataendelea kuteseka. Ni kama vile mtu unavyoweza kumwambia Kristo alitukomboa kutoka kwenye laana ya magonjwa. Kwa hiyo wewe usiyakubali magonjwa, yakatae. Anashtuka sasa, ah, kweli kumbe. Kwa hiyo magonjwa sio sehemu yako.
Amina.
Amen.
Amen.
Ndivyo ilivyo na Torati.
Amen.
Kuna watu wanahitaji kupewa hii taarifa kwamba Kristo alishatukomboa, hatujikomboi.
Aisha tukomboa.
Hatuhitaji kufanya kitu fulani ili tujikomboe kwenye Torati. Tunahitaji kuelewa. Kukombolewa ni kama kufunguliwa. Sasa kama ametukomboa kwenye laana ya Torati na hatuelewi kama tumekombolewa kwenye laana ya Torati, hiyo laana ya Torati tutaipona? Hujanielewa, ngoja nirudie. Kama umekombolewa kwenye laana ya magonjwa na ukawa huelewi kama umekombolewa kwenye laana ya magonjwa, magonjwa utakuwa umeyashinda? Si yatakufuata?
Yanaendelea tu.
Hata kama umekombolewa yataendelea kukuandama kwa sababu hujaelewa.
Ni
Kwa hiyo hata kukombolewa kwenye laana ya Torati haitakiwi kuishia kusema mimi nilikombolewa kwenye laana ya Torati bila kuelewa. Lazima uelewe na upate habari njema ya kukombolewa kwako kwenye laana ya Torati,
Amen.
Amina.
na uweze kuishi kama aliyekombolewa na kufunguliwa kutoka kwenye laana ya Torati. Sasa kabla ya laana ya Torati kuna Torati sasa. Maana sasa unaweza ukasema laana ya Torati. Sasa Torati yenyewe umeijua? Na hili nafikiri ni swali la msingi. Kwa hiyo tunaanza na hoja yenye nguvu. Tuanze na hii. Laana ya Torati ni ipi? Tuanzie hapo, alafu baadaye tutaona Torati ni nini.
Amina.
Itatusaidia sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana apewe sifa nyingi sana.
Amen.
Laana ya Torati ni ipi? Maana amesema Kristo ametukomboa katika laana ya Torati. Sasa hii laana ni ipi? Tuione kwenye Wagalatia 3:10. Wagalatia 3:10 nasema, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Kumbe laana ya Torati ni nini? Laana ya Torati ni kuishi chini ya Torati na kushindwa kuitimiza Torati. Unapoishi chini ya Torati na kushindwa kuitimiza Torati, unalaaniwa. Kwa sababu hata Kumbukumbu la Torati 28 imesema itakuwa utakapozishika sheria hizi zote utabarikiwa mjini na utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa ingiapo, utabarikiwa na nini. Lakini akasema, lakini usipozitimiza laana hizi zote za Torati Zitakujilia na kukupata. Zimeorodheshwa, nafikiri mnaifahamu ile Kumbukumbu la Torati 28. Hatuna haja ya kuisoma. Pale ameonyesha laana ya torati inamjiaje mtu? Inamjia baada ya kushindwa kutimiza torati. Hiyo ndio laana ya torati. Shalom.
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 Ngoja kwanza tuone sababu ya kufunguliwa kwenye torati. Alafu tutaenda kuona torati ni nini. Sababu ya kufunguliwa kwenye torati niliwaambia jana kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56. Inasema hivi: uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu za dhambi ni torati. Nikawaambia hivi, sababu ya kufunguliwa kwenye torati ni kwa sababu torati ndio inayoipa nguvu dhambi. Narudia, uchungu wa mauti ni dhambi, neno linasema, na nguvu ya dhambi ni torati. Sasa kama nguvu ya dhambi ni torati, ina maana dhambi inapata nguvu kwenye nini? Kwenye torati. Sasa kama dhambi inapata nguvu kwenye torati, na wewe uko kwenye torati, unategemea nini? Hiyo ndio sababu tunatakiwa kufunguliwa kwenye torati. Kwa sababu ukifunguliwa kwenye torati utaishinda dhambi. Na ukiishinda dhambi umeshinda matokeo yote ya dhambi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Narudia. Sababu ya kufunguliwa kwenye torati ni kwamba torati ndio inayoipa nguvu dhambi. Na dhambi ndiyo inayoleta madhara yote unayoyaona duniani. Yaani dhambi ndio inayosababisha watu wazae kwa operation. Dhambi ndio inayosababisha watu wasiolewe. Dhambi ndio inayosababisha watu wafe mapema. Dhambi ndio inayosababisha mapepo ya watese watu. Dhambi, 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 dhambi. Lakini dhambi inasimama wapi? Kwenye torati. Hapo ndipo inaposimama. Kwa hiyo sasa mtu kimfungua kwenye dhambi halafu kamwacha kwenye torati, hujamsaidia bado. Na mtu kimfungua kwenye mapepo lakini bado hujamfungua kwenye torati, bado hujamsaidia. Na ukaja ukamfungua mtu kutoka kwenye labda matatizo ya kusumbuliwa na magonjwa, lakini hujamfungua kwenye torati, bado hujamsaidia. Kwa sababu torati ndio inayoipa dhambi nguvu, na dhambi ndio inayotoa sasa mauti. Unajua tafasiri ya neno mauti sio moja ile ya mtu kufa kuacha uhai, kwamba eti roho na mwili vimetengana. Tafasiri ya mauti, hata magonjwa ni mauti, hata upungufu wa akili ni mauti. Mauti ni kitu chochote ambacho kinaondoa uhai, kinaondoa uzima. Hiyo ni mauti. Shalom.
Shalom.
Shalom, shalom.